Bwana mtazamaji, tupo na Mwalimu Yanga, nyungu ya mawe, waziri mkuu wa mashabiki uko naye duniani.
Duniani.
Na waziri mkuu bwana, raia wako alikumisi sana baada ya kwenda ziara ya wanachama huko mikoa mbalimbali Tanzania.
Kwanza kipekee lazima nimshukuru Rais wa Yanga Engineer Saidi kunipa nafasi miongoni mwa watu ambao kwenda kuwahudumia wananchi sehemu mbalimbali pamoja na Afrika. Ni baraka kubwa na heshima kubwa kwa Engineer Saidi kwa kazi kubwa ambayo kwa kuamini kijana mdogo naye nenda ukafanya ukatafuta wanachama na mashabiki, ni lazima nimpe credit hiyo na heshima yake. Sasa nimerudi mzee baba.
Naona bwana, leo mapokezi ya kombe kuja hapa Jangwani, wananchi wamefurika kweli kweli kuja kuona kombe lao, lakini kubwa zaidi ni kulifikisha nyumbani hapa Jangwani. Umeonaje kwanza atmosphere ya mapokezi?
Kwanza lazima tuwashukuru kwenye ubingwa huu wa 30 Ligi Kuu Tanzania Bara, wanachama na mashabiki wa Yanga wamechangia asilimia kubwa Yanga kuwa bingwa msimu huu. Walitokeza viwanjani, walilipia kadi zao za wanachama na vile vile walisapoti klabu kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Ubingwa huu ni wa Tanzania wote. Vilabu vyote 16 Ligi Kuu Tanzania Bara walichangia ubingwa wa Yanga Afrika. Vile vile lazima tuseme ni shukrani kwa Ghalib GSM kwa uwekezaji mkubwa ambao amefanya Yanga Afrika kwa kuleta wachezaji wakubwa na kupata mafanikio makubwa. Lakini tumewafundisha dunia, tumewafundisha Real Madrid, tumewafundisha PSG, Bayer Leverkusen, timu zote ambazo zimekuwa mabingwa nchini kwao. Ukiwa bingwa ni lazima uoneshe jinsi unavyoshangilia kama Yanga Afrika. Kwa mara ya kwanza kombe linatembezwa angani na helikopta. Ni Yanga Afrika inafanya hivyo duniani, hakuna klabu yoyote vile. Jana tumefanya hivyo asubuhi, leo tumewashibisha Tanzania. Wamekunywa supu na chapati na wengine ikafika hatua supu akabeba kwenye mashati. Huo ni ukubwa wa Yanga Afrika. Baada ya toka pale tumeanzisha paredi. Huko kote wa Tanzania wameunga mkono, wameshabikia timu kubwa. Kwa maana yake tumewafundisha dunia kwa Yanga ndio kioo cha mpira duniani. Ukiwa bingwa fanya sherehe kama Yanga Afrika jinsi anavyofanya. Ndio jambo kubwa ambalo tumefanya. Tumepandisha wasanii wakubwa hapa juu, wametumbuiza, wameonyesha baraka zao. Huo ndio ukubwa wa Yanga Afrika. Na sisi tunasema Yanga Afrika tutafanya hivi kila mwaka, hii kuwafundisha dunia na kujua dunia kuwa ukiwa bingwa onesha kama hivi. Ndugu yangu
Tumemwona Harmonize Konde Boy bwana ametoa burudani ya kutosha hapa, akamwita AZIZ Ki akamwambia, unatuambiaje sasa sisi wananchi kwamba bado upo au unaondoka? Najua ulisikia majibu ya AZIZ Ki alichokisema.
Kasema sikii
Miaka bado yupo Jangwani.
hii, yani bado watateseka. Yani wale ambao wanateseka juu ya Stephane Aziz Ki, waambie Stephane Aziz Ki magician bado ana miaka hii mbele mpaka ndoto zake zitimie. Yanga kwa bingwa barani Afrika ndio ataondoka kuna ardhi ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Hawezi kuondoka mpaka hiyo ndoto yake na maono yake lazima yatimie. Na mission yetu msimu unaokuja na vision yetu kubwa ni kuwa mabingwa CAF Champions League. Ndio maana nimekwambia Stephane Aziz Ki amebaki na tumeenda kuwachukua wachezaji wakubwa barani Afrika wanakuja kuongezea nguvu kwa ajili ya msimu ujao. Huo ndio Yanga Afrika anapokuwa katika mashindano makubwa. Kwa sababu mwakani Watanzania ndoto yao timu moja kubwa tu ndio wakabingwa, ndio watashabikia. Watanzania hawatashabikia timu ya Mitashunta, timu ataenda kuna kombe la Luza, kombe la shirikisho. Watanzania wamesema watashabikia, wataunga mkono timu kubwa ambayo itakuwa ni kuna klabu bingwa barani Afrika. Timu hiyo kwa sasa kwa mujibu wa CAF ni Yanga Afrika. Kwa maana yake ili mission hiyo ikamilike na vision, lazima upate namba 10 bora kama Stephane Aziz Ki abaki katika timu kubwa ya Yanga Afrika. Ndio maana tumembakisha miaka hii.
Bwana, upo tayari kumpokea Clatous Chota Chama ambaye mara nyingi ulikuwa kumwambia rekodi zake, namba zake hazikushawishi, lakini leo hii tunasikia kwamba Chama huenda akajiunga na Young Africans. Mwalimu, nataka kusikia kauli yako, upo tayari kumpokea Triple C Mwamba Lusaka?
Ndugu yangu, naomba kitu kimoja. Wachezaji wazuri wote duniani ni mali ya Yanga Afrika. Wachezaji wazuri wote duniani unajua wewe ni mali ya Yanga Afrika. Tukiona pale kwa Makolo kuna mchezaji mzuri tunamchukua. Tunamchukua. Ataamua mwenyewe avae 17 au 27, lakini tutamchukua.
Bwana mwalimu, unawatisha.
Nakwambia hivi,
17 namba 17 anavaa nani pale?
Farid Musa.
Kwa hiyo inabidi Pishe.
17 au 27 ataamua mwenyewe.
Anachagua ipi?
Yeye mwenyewe.
Kwa upande wa pili
Sasa mchezaji alipwi mshahara miezi mitatu. Mchezaji amegoma kwenda kwenye mazoezi, mchezaji amegoma kucheza mechi. Kwa hiyo timu haiwezi kushabikia. Sisi hatuwezi kukawa sehemu, hatuwezi kuwa sehemu ya miongoni wa kuwatesa wa Zambia. Uwanja huu wa Kaunda, umeona huu hapa Jangwani, uwanja huu unaitwa Kaunda. Kaunda kwa sababu ya heshima rais wa kwanza wa Zambia, Kenneth Kaunda. Kwa mtu wa Zambia tukimwona anateseka katika ardhi ya Tanzania, mtu wa kumpa faraja, mtu wa kumfariji, mtu wa kushika mkono ni Yanga Afrika. Kama hajalipwa mshahara miezi mitatu na anataka kuondoka na anataka kuja Yanga, ataamua mwenyewe achukue jezi namba 17 au namba 27. Sisi tutaamua kwa sababu Kenneth Kaunda ana historia kubwa na Yanga Afrika. Uhuru wa Zambia umetengenezwa hapa Jangwani, ndio maana uwanja huu tukaita uwanja wa Kaunda wa mwaka 72 kwa heshima tu ya rais wa Kaunda wa Zambia. Huyo unamsema anatoka wapi?
anatoka Zambia kwa Kenneth Kaunda.
Kwa nani? Kenneth Kaunda uhuru wake amepatia wapi? Hapa Jangwani. Na hapa ni nyumba. Mwambie home is home is even the village. Nyumbani nyumbani, hata kama kijijini. Wazambia wote nyumbani kwao ni hapa Yanga Afrika.
Kwa hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani, hapa ni home. Hapa ni nyumbani. Mwambie karibu nyumbani.
Bwana wewe tumalize na hili. Hebu kauli yako sasa kwa wananchi. Unaambiwa mechi tarehe 28 ni suit day.
Yes, mimi na suti zangu 5.
Suti unayo mwalimu?
Kaka, na kaunta suti 4 na suti ya keda moja. Nitapiga kaunta suti kwa heshima ya rais wa nchi hii.
Utapiga blue au nyeusi?
Nono nyeusi. Mheshimiwa hayati, Mungu amlaze mahali pema peponi, mzee wangu Mwalimu Julius Kambarage.
Sina kushinda mechi zote bwana. GSM amewekeza wachezaji wazuri, kwani tutoe draw? Si ni watu wa kushinda kila siku. Wangapi wanaamini msimu ujao tutoe draw hata moja na hatufungwe? Kama unaamini hatufungwe, tutoe draw msimu ujao. Kama unaamini na unaomba na unajua kwamba GSM amewekeza msimu ujao tutoe draw hata moja hatufungwe, weka mikono miwili, sio mmoja. Furaha yako unaijua wewe. Afu sema GSM G G G. Oya, tukifungwa mwakani njoeni mchome nyumba yangu moto. Hata mechi moja njoeni mchome.
Mimi nitakuja kuchoma kweli moto.
Ruda,